Ili kudumisha amani baina ya vizazi viwili katika kaunti ya Samburu, mafunzo yamekuwa yakitolewa kwa jamii ya Imeoli na Ikishami kuhusu mila na tamaduni, hasa umuhimu wa kudumisha heshima na kujiepusha na unywaji pombe. Mafunzo hayo yanalenga kuwawezesha kuwa vielelezo vyema katika jamii, kando na kuwa viongozi wa baadaye. Mashindano ya mchezo wa vishale yaani darts ilitumika kuviunganisha vizazi hivyo viwili. Michuano wa hivi punde wa Dr. Josephine Kulea umefanyika mjini Maralal. Akizungumza wakati wa mchuano huo, Daktari Kulea amesema mchuano wenyewe umewajumuisha vijana kutoka eneo zima la kaunti hiyo, akisema wazee pia wanaruhusiwa kushiriki. Chifu wa eneo la Maralal Dominic Lembara amesema mchuano kama huo ni mbinu bora ya kuwasaidia wanaume kujiepusha na unywaji pombe na matumizi ya mihadarati. Baadhi ya vijana wakiongozwa na Isau Leitore wamemshukuru Daktari Kulea kwa kuanzisha mchuano huo, akisema utasaidia pakubwa kuimarisha uhusiano baina ya vijana na wazee.
To see that at least men have something good to do other than just drinking, having some drug abuse habit. And today, this one has been launched by Dr. Claire and other leaders. And we thank them because of this initiative that they have taken. So I do urge our men, I do urge our youth to engage themselves in such productive ways and so that we can go on building up our county and even our country.
She has remembered a cohort that has been forgotten. The government, other people are focusing on youth, other people. The cohort between elderly and the young elderly is really forgotten. Now predisposing them to non-communicable diseases. So thank you sana, tunasema ni asante na tunashukuru kwa sababu tuko na njia ya kujiengage sasa.
Here today we have teams from different parts of Samburu County, and we are glad that this team can be able to engage. As we know, the Darts Worldwide Championship goes on every year. We would love also Samburu to produce a few talented people because we have them. And I believe sports is an activity that anyone with any age can engage in.
Asante sana kwa kutazama taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Kwa heri.